The government of Kenya has received a warrant for the immediate arrest and transfer of Walter Barasa to the International Criminal Court to face criminal charges.
Ndiye Walter Barasa, mwanahabari wa miaka 18 ambaye sasa ameangukiwa na shoka la Bensouda kufuatia onyo kali kuhusu madai ya kuwatisha na kuwahonga mashahidi ili wajiondoe kwenye kesi zilizoko ICC.
There is evidence to suggest that Walter Barasa tried to bribe someone he thought was a prosecution witness in the case against Mr. Ruto.
Kwa mujibu wa Bensouda, Barasa hayumo peke yake.
The evidence collected so far indicates that there is a network of people who are trying to sabotage the case against Mr. Ruto by interfering with prosecution witnesses. Walter Barasa, against whom compelling evidence has been collected, has been part of this network.
Katika kikao na wanahabari siku 10 zilizopita, Barasa alidai kuwa mchunguzi wa ICC Paul Irani alikutana naye na kumtumia kumtafutia kibali cha kusafiri shahidi nambari 536 ambaye sasa ushahidi wake unachukuliwa faraghani, ili shahidi huyo aandikishe taarifa kuhusu ushahidi alionao.
I'm ready to go and spill out the beans on how this investigator who came and threatened me and why he went back to issue warrant of arrest because of my refusal. And I refused on principles that I've never come across Kenya's Deputy President William Ruto, nor as any close allies of him tried to approach me to get the witnesses.
Barasa anadai kuwa shahidi huyo alimtumia jumbe fupi kutoka Uganda, DRC na Burundi akimwomba amsaidie ajiondoe, na kuwa Irani alikuwa akimtaka yeye Barasa kusafiri ICC na kukiri kuwa naibu wa rais William Ruto alimshirikisha katika njama ya kuwahonga na kuwashurutisha mashahidi.
I repeated telling them, you've given me two options. I cooperate with you, I go admit that the Deputy President of Kenya has been sending me to coerce and compromise witnesses, which I've never done, or which we have not even spoken, or which he has not even insinuated through any of his close allies. Or the second option, that you go and issue warrant. I told him, you can go and issue warrant of arrest.
Mwanasheria Githu Muigai alipokea agizo hilo la kukamatwa kwa Barasa mwezi Agosti. Agizo hilo limetangazwa wazi leo baada ya serikali kupewa muda wa miezi 2 kuchukua hatua.
We expect Kenyan authorities to arrest Walter Barasa and hand him over to the court.
Mwanasheria mkuu Githu Muigai anasema kuwa baada ya agizo la kukamatwa kutolewa, ni jukumu la waziri wa masuala ya ndani kuwasilisha agizo hilo kwa mahakama. Mahakama itatathmini kwa mujibu wa sheria zilizoko iwapo agizo hilo linaweza kutekelezwa au la. Hivyo si kazi yake, na uamuzi wa mahakama ndio utakaobaini iwapo Barasa akamatwe au la. Swala hili limeibua maswali kuhusu ushirikiano wa Kenya na ICC na athari zake kwenye kesi zilizoko mbele ya majaji wa ICC. Walter akipatikana na hatia atafungwa kifungo cha miaka 5 au kutozwa faini au yote mawili. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.